Naam, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya kisiasa, kiusalama inaendelea kupamba moto nchini humo. Watu wengi wanajiuliza nchi yao inaelekea wapi haswa katika kile ambacho wanashuhudia katika nchi yao hiyo kuhusiana na swala nzima la kiusalama, mivutano ya kisiasa na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea kuripotiwa nchini humo. Ila kubwa katika yote ni hili swala la mkataba wa amani ambao ulisainiwa huko Marekani, ilikuwa ni Juni 27 mwaka 2025 kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda chini ya usimamizi wa Marekani. Nitataka vilevile kupata maoni kutoka kwa Shabani Idi ambaye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa, atatupa mtazamo wake. Shabani, kwanza ujambo na karibu kwenye mahojiano.
Asante sana, nashukuru kwa kunioji kwa leo.
Naam, kabla tujafika kwenye mkataba au kwenye suala la mkataba ambao ndo habari inazungumzwa na baadhi ya wachambuzi wa kisiasa, lakini pia wananchi wa ndani na wale wa nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuzungumzie kwanza kuhusu swala nzima la usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alafu baadaye tutafika kwenye mkataba wenyewe kama mkataba, maana mkataba unasainiwa ni kutokana na hali ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali mpaka sasa bado ni tete mashariki mwa nchi, miji ya Goma na Bukavu ambayo ndo miji mikubwa kabisa ya mikoa ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini bado iko mikononi mwa waasi wa M23. Nini mtazamo wako?
Nashukuru ndugu yangu mpasha habari. Kwa kweli miji yetu ya Goma na Bukavu ingali katika mikono ya maadui ya M23. Kwa kweli tukitizama kwenye tunatoka na kwenye tuko kwa leo, tunaona kama vile wingu liko linaenda funguka polepole. Mambo ya Goma yameonekana kama safari inaenda vizuri juu matatizo yenye rais wa nchi alipozungumza hapo siku zilizopita ya kuonesha kama hiyo M23 ni kundi la Rwanda yamekamilika sasa kwa leo. Kwa kweli kisi umesema tujafika kwa upande wa mkataba ndio tutafungua zaidi.
Kuna taarifa ambazo tumezipata kana kwamba kuna zaidi ya askari 60,000 ambao wametumwa katika maeneo mbalimbali Kivu Kusini na Kaskazini. Wamoja wanasema kwamba ni kutaka kukomboa miji ambayo imetekwa na waasi wa M23. Maswali yanakuwa mengi. Kama waasi wa M23 waliweza kuviondoa vikosi vya jeshi la DRC katika miji hiyo, je, jeshi la DRC lina nguvu kwelikweli ya kuweza kuondoa waasi hao katika miji hiyo?
Tukifuatana mzozo gisi ulipowekwa mbele kwa sisi kupoteza Goma na Bukavu, ni lile lile tatizo lenye lilipojengwa na Bwana Joseph Kabila pamoja na Rais Paul Kagame kukamata wanajeshi wa Kinyarwanda, wanajeshi wa FPR kuwa katika makundi ya wanajeshi wa Kongo. Ilionekana kama jeshi letu linakuwa liko na uzoefu fulani, na kwa gisi walipoingia hapo Goma na Bukavu, ilibidi wanajeshi wa Kongo watoke. Kwa hili swala la leo la kusema kama wanajeshi wa Kongo wanakuja wanatafuta kuomboa maeneo yote, kwa kweli unajua Kongo ni nchi yetu, na wanajeshi wa Kongo wakitaka kuokoti kwenye wanapotoka waje katika maeneo yenye yanadhibitiwa na maadui ni kawaida tu. Sisi kwa huyu muda wanajeshi hawaji kama kuja kupigana, hapana. Wanajeshi wanakuja katika nchi yao, chochote watakumbana nacho huko mbele ndio kwenye jibu litakuwepo huko safarini kwenye wanapokwenda. Sasa kwa leo, kwa hali yenye tuko nayo leo, uoga umeshakuwa kwa upande wa M23. Ndio M23 wakati iliposikia na kuona kama wanajeshi wa Kongo wanajiandaa kwa kuja kwenye wapo wenyewe, mawazo yao wameshajua kama kuna vita juu tangu walipoikaa kwa hiyo maeneo hakuna vita yoyote na hakuna msukumano wote walipopata. Tatizo lenyewe walikumbana nao, walikutana watoto wa nchi wenyewe wanaitwa katika jina la Wazalendo, ndio walikuwa pale wanawapa tu macho tu kwa kutizama kwenye wanapokwenda.
Kabla tujaingia kwenye mkataba kama mkataba, umegusia swala la wazalendo na hili linazua maswali mengi sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna taarifa kana kwamba FARDC pamoja na UPDF wanashirikiana kwa pamoja kuwasaka wazalendo, watu ambao wamekuwa wakipigana bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inamaanisha kitu gani pengine?
Hiyo habari hiyo ni ya uzushi. Unajua, mkubwa wa majeshi Na polisi nchini Kongo anaitwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Felix Tshisekedi Tshilombo, rais wa Kongo, popote pale anapozunguka anaambia waandishi wa habari wakamuuliza maswali, anatizama wazalendo, anaambia hao wazalendo mnapoona hapa wenyewe ndio wameshikilia ngome ya ulinzi wa Kongo, na baadhi ya hawa wazalendo miongoni mwao wa mama zao, wa dada zao, wake zao wamebakwa, wa baba zao wameuliwa na hiki kikundi cha M23 kenye kio kinaleta matatizo katika nchi. Moja kwa moja haiwezi kuwezekana kama FARDC ajiunge na kikundi cha APTF waanze kupiga wazalendo. Huyo ni uzushi, ni uzushi kabisa. Juu ikiwa hilo itakuwa ni Rais Felix Tshisekedi ndo ameamrisha watu wafanye hivyo, na hicho kitu hakiwezi kuwa kamwe, hakipo. Ni uzushi tu, wanapenda kuchafua serikali ya Kongo na Rais Felix Tshisekedi pamoja na wazalendo wetu.
Tuzungumzie sasa mkataba kama mkataba kiundani. Kumekuwa na maswali mengi kuhusu mkataba ambao ulisainiwa huko Marekani, ilikuwa ni Juni 27 mwaka 2025 kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ile ya Rwanda chini ya usimamizi wa Marekani. Ni kuhusu tu mgogoro wa kivita ambao unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maoni yamekuwa mengi, wamoja wanasema ni Kongo ndio inafaidika, wengine wanasema Kongo haina faida yoyote katika mkataba huu, wengine wanasema asilimia kubwa kabisa ya mkataba huu faida ipo kwa nchi ya Rwanda. Maswali yanakuwa mengi bila majibu. Kwako pengine we kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia mwananchi kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni upande upi ambao unafaidika kwa asilimia kubwa na mkataba ambao ulisainiwa Marekani Juni 27?
Asante sana mwandishi wa habari, swali lako ni la muhimu kabisa. Unajua wahenga wanasema ukisikia kama jiwe linatupwa kwenye giza, ukisikia pameguna mtu kule, yani amepata yule. Kwa kweli tumeikaa miaka zaidi ya 30 utawala wa Kongo uko wenye kuzorota na hakuna chochote. Rwanda alikuwepo kimya. Ukimtizama Rais Paul Kagame wa Rwanda alikuwa hana cha kuzungumza. Kwa leo anakuwa anazungumza mengi. Kwa kweli huyo mkataba ungelikuwa kama uko faida kwa faida ya Rwanda, je, Paul Kagame angeanza leo kuanza kuwa anatukana nchi za magharibi? Paul Kagame anatukana Umarekani, anatukana rais wa Kongo. Moja kwa moja inatizama huyo mkataba huko kwa faida yao, huko kwa faida ya Kongo. Na jambo lingine, unajua kama nchini Kongo kuna watu walikuwepo katika serikali iliyopita kwa mfumo wa Rais Joseph Kabila, wakati alikuwepo rais, aliacha anatengeneza mazingira ya wanasiasa wabaya, na unajua wenyewe mpaka kwa leo hawajajua kama madaraka yameisha kuwatoka wenyewe, wanatafuta kujua kama walitolewa mnofu wa nyama mdomoni, bali sio hivyo. Serikali iko kama vile wakati huyu wakati utaweza kuwa uko na hukumu wewe, na kuna wakati wengine wataweza kupeleka huyo utawala. Sasa kwa leo wenyewe ndio wako wanatia choko choko juu walifanya kampeni kubwa sana. Kulikuwa kikundi kikubwa sana cha watu wa Joseph Kabila na kikundi cha hawa wapadiri wenyewe wanaitwa Senko, walipeleka watu Marekani. Palikuwa mtu mmoja anaitwa kwa upande wa Felix Tshisekedi, wa Joseph Kabila samahani, waliingia Umarekani ya kuambia serikali ya Umarekani isifanye mkataba hata na Kongo hata moja. Ili tatizo sio la Rwanda ndo anapiga Kongo vita na majeshi ya Rwanda kuwa ndani ya Kongo. Huyu mzozo ni wa Wakongomani kwa Wakongomani. Akiwa alikuja kujikuta mkataba wa kwanza ulisainiwa wenyewe unaitwa Declaration de Principe. Ile Declaration de Principe ilifungua njia na mkaandikwa vipengele mle ndani. Hapa tunafanya kila mtu aheshimu mipaka ya mwenzake na kuheshimu kupatia kila nchi iko na sheria ya kukamata azimio ya nchi yake, chochote kitapofanya kwa kuheshimu mikataba ya Umoja wa Mataifa. Sasa ikuja kujikuta hao ndugu Ndo wako wanaleta chokochoko wa kuvuruga raia, wajikutane wako panda teremka, hawajui mambo ya nchi yako wapi, na ukweli wa mambo ndio nakwambia hapa.
Naam, tumalizie na swali la mwisho, Shabani. Wakongomani haswa wale ambao wanaishi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapitia wakati mgumu sana kwenye swala nzima la kiusalama. Ni takriban miaka 30 sasa, na watu wengi wanachokihitaji kwa sasa ni amani. Je, kwa mtazamo wako, kwa namna unavyoona wewe, kulingana na labda mambo gisi yalivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mkataba huu una asilimia ndogo sana kuweza kuheshimiwa. Je, watarajie nini wakongomani sasa katika mkataba huu? Kwa unijibu kwa uchache kabisa, maana naona muda si rafiki.
Asante sana, asante sana mpasha habari. Unajua matatizo yenyewe wakongomani wako nayo kwa leo, unasema raia wenye kuishi East kwenye matatizo yapo, machungu yenye watu wa East wako nayo kwa leo ni machungu, ni kama vile ya mwanamke ameshafanya na mimba miezi 9, aki siku ya kujifungua kuna kwa maumivu makubwa sana ya machungu, na ndio kwa haya matatizo tuko nayo leo. Leo kufuatana na mkataba na kwenye tumepita mimi na wewe kwa huyu muda, siku za wenyewe kukombolewa zimefika, na ndio maana wenyewe wanasikia maumivu yenye wamefanya nao muda wa miaka 30. Kwa kweli wanaona kama wamechoka, ila kwa kifupi siku zimekwisha, adui tumeshakuwa naye mikononi, na hayo matatizo yatakwisha na yako yanaendelea kuonesha sura ya kumalizika.
Naam, Shabani Hidi, nikushukuru sana, nikumbushe kwamba umezungumza nami moja kwa moja kutoka Washington nchini Marekani. Asante sana na nakushukuru sana kwa uchambuzi makini kabisa.
Asante sana, ni mimi ndo kushukuru bwana mpasha habari.